Mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, tukukaribishe tena kwa mara nyingine tena kwa wale ambaye unapenda kutufuatilia tu kwa kina, lakini pia kwa wale watazamaji wetu ambao huwa wanafuatilia yale ambayo tunayafanya kwa kila siku. Lakini pia nikwambie kwamba asante kwa kuwa nasi siku zote na yale ambayo huwa unapata kuweza kuyatizama. Lakini pia leo tupo maeneo ya Nungwi, lakini pia mtaa wa Ngome Kongwe kwa siku ya leo. Ni kwamba hapa kwa siku ya leo nikipenda ajitambulishe kwa majina yake, yeye ni nani na harakati zake ni zipi ambazo anazifanya kwa hapa maeneo ya Ngome Kongwe ndani ya hii Nungwi. Karibu sana bosi.
Kwa jina ninaitwa Haji Pandu.
Haji Pandu,
Haji Pandu Ali maarufu Badu. Na hapa Ngome Kongwe nipo kwa ajili ya kufanya shughuli ya kushona viatu.
maarufu Badua. Okay. Kwa nini ukasema maarufu jina lako likaitwa Badua?
Hao ni majina ya mtaani tu.
Kwa hiyo walikutunga tu jina hilo.
Jina la mtaani tu, amenitunga tu kama umo viwanjani au umo maskani tunapokaa.
Badua. Basi mimi nikukaribisha Badua kupitia The Planet Media kwa siku ya leo. Karibu sana.
Nishakaribika.
Okay, mtazamaji wa The Planet Media, tuko na ndugu yetu Badua, lakini pia amejitambulisha rasmi kabisa. Amesema kwamba harakati zake ni za kuendelea kulijenga taifa la Tanzania, lakini pia ni mwanaharakati wa kushona viatu kama harakati ya kama kazi ambayo anaifanya kwa hapa maeneo ya Ngome Kongwe. Safi. Badua, hebu tuanzie kwenye harakati zako ambazo unazifanya. Vijana wengi wanakuwa wanashindwa kufanya kama harakati zako ambazo unazifanya kama vile za kushona. Wengi wao wanakuwa wanajisikia aibu kuzifanya hizi kazi. Kwa nini ukaamua kujishughulisha na hizi kazi kwa upande wako?
Nilijishughulisha kufanya hii kazi kwa sababu vijana wengi wa Nungwi hawapendi hii kazi ya kushona viatu.
Ndio.
Wanapenda kama kufanya kazi nyingine kama kujenga hivi, mfano kuwezeka mapaya, fundi tope nini, lakini kazi kama hii wanaona wafanyaji ni watu kutoka huko Kigoma huko bara.
Ndio.
Wanungwi hawapendi kuifanya kazi hii.
Na kwa uchunguzi wako ni kitu gani kinapelekea mpaka mwisho wa siku vijana wanakosa confidence ya kufanya harakati kama ambazo wanazifanya wewe?
Kwa uchunguzi wangu nimeofanya, hii kazi hawaipendi kwa sababu wengi miongoni mwa vijana huoga kuchekwa kwa, yani kushona hivi viatu, yani ile kuonekana ni watu wanaoga, yani kama kuchekwa, wanaona kama kazi ya kurazaulika tu.
Hivyo ndivyo mtazamaji wa The Planet Media ambayo unapata kuyasikia kutoka kwa ndugu yetu ambao wameamua kujitolea na kutaka kuisaidia serikali ya Mapinduzi. Na kuna baadhi ya ndugu zetu wengi sana huwa wanahofia kuweza kuzifanya hizi kazi kutokana na kwamba aibu inaweza ikampelekea mtu yote akawa anashindwa kuwa na kujiamini kufanya hizi harakati. Kwa hiyo tuseme kwamba wewe umeamua kujishughulisha na hizi kazi, na hivi kwa upande wako inakupatia kipato chochote cha kuweza kukidhi familia? Naam.
Inanipatia faida nyingi sana. Kwa faida ya kwanza, kujuana na watu.
Ndio.
Faida nyingine inanipatia kipato kwa sababu nikitaka kufanya shughuli zangu kama nyingine za kununua bidhaa, siendi kumning'inia mtu anipe pesa, bali natumia pesa zangu mwenyewe.
Hivi tuchukulie kiatu kama hiki, unapoamua wewe kukishona, unakuwa unatumia mbinu gani? Kwa sababu inakuwa tayari viatu vishatengenezwa kutoka kwenye viwanda vyao. Sasa mbinu gani ambayo unaitumia baada tu kuona kwamba kiatu hiki kimefumuka ama kimeweza kuharibika?
Kiatu kama hichi tunashona kwa sababu kiwandani wanapotengeneza hivi viatu, kiwandani hasa wanakipiga gundi tu hichi.
Ndio. Ndio.
Sasa wakisha kipiga gundi hichi, baadaye unakivaa muda mdogo kinatoka. Kwa hiyo hapa tunakiongeza na nyuzi, inaganda na ile gundi yako, kinakuwa vizuri na kunavaa muda mrefu bila kuharibika.
Na nimeona kiwanda chako ambacho unachofanyia kazi kwa ajili ya kushona viatu. Kwa nini ni viatu vingi sana vya watu ambao wanacheza mipira? Na kuna aina ya viatu vingine ambavyo vinaletwa kwa ajili ya kuweza kuvishona?
Hapa naposhona mie, asilimia kubwa ya viatu vinavyoletwa hapa ni viatu vya mpira, kwa sababu vijana wengi hapa Nungwi wanajishughulisha na kucheza mpira.
Mtazamaji wa The Planet Media, uko nami Mustafa Maiko Abbas, lakini pia utapata kufahamu kile ambacho kinachukua nafasi. Tuko maeneo ya Ngome Kongwe kwa siku hii ya leo, na tunaendelea kuweza kufuatilia kile ambacho kinachukua nafasi maeneo ya hapa, lakini pia tuko na ndugu yetu ambaye ana harakati za kushona viatu na kazi zake hizi zinampa kipato kwa maelezo yake ambayo ameweza kuyazungumza kwa siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia kwamba tarehe 25 kwa siku ya leo, na tuko pamoja kabisa ndani ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Tunaendelea tu kuweza kumsikiliza ndugu yetu ambaye ameamua sasa kujitolea ama kujitoa ili kuhakikisha kwamba anaweza kuisapoti serikali na kuachana na zile fikra za kutegemea kazi serikalini. Watu wengi sana wanafanya hizi kazi, wengi wao huwa wanasema kwamba hazina tija na vipato, na ndio maana wanafanya kwa muda mchache na kuweza kuziacha. Kiupande wako wewe sasa, hebu tuambie una muda gani toka uanze hii kazi? Naam.
Muda nilionao kwenye kazi hii na kama miaka 10 naifanya kazi hii.
Naam. Miaka 10. Kuna faida yoyote ambayo wewe umeipata toka ulipoanza miaka 10 hii tulionayo kwa sasa? Yeah.
Faida nimezipata nyingi, kama vile yani kuweka pesa kwa ajili ya mambo yangu mengine.
Kama vile
Alafu faida nyingine kama nilivyokuambiani pale mwanzo, unapata kujuana na watu wengi kwa sababu kazi hii ninavyoifanya hivi wanaweza kutoka watu sehemu mbalimbali kama sehemu za Kidoti wapi wakaja hapa.
ndio. Ndio. Wanaweza kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuata kutokana na kazi jinsi unavyoifanya vizuri. Hivyo ndivyo mtazamaji wa The Planet Media, lakini pia tumeweza kumuona kwamba jamaa kumbe kazi kama hii hapa inakuwa inajenga umaarufu, lakini pia faida yake kuweza kutambulika maeneo mbalimbali kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Watu wanatoka sehemu mbali na kuja kumletea kazi hii ama kumletea vile ambavyo anavifanya kama vile viatu na vitu vingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kuwarekebishia na kuvitengeneza na kurudi katika hali ya awali kabisa. Uko nami Mustafa Michela Bas, lakini pia utapata kuendelea kuweza kufahamu yale ambayo amechukua nafasi kwa siku ya leo. Tuko Ngome Kongwe ndani ya Nungwi kwa siku ya leo, lakini pia nikwambie kwamba asante kwa kutufuatilia kwa kina zaidi. Hebu tuje sasa, unajua kuna ndugu wengi sana wanakuwa wanafanya hizi kazi, lakini wengi wao wanakuwa wanasema kwamba kazi hizi zina changamoto sana. Sasa hebu tuje kwa upande wako wewe, kazi kama hii hapa ni changamoto gani ambayo wewe huwa inakuumiza sana akili endapo unapoifanya hii kazi? Karibu. Naam.
Changamoto ya mwanzo, kwanza unaweza ukamfanyia mtu kazi, anaweza akaja akachukua kiatu chake, anaweza akasema nitakuja baadaye au nitakuja kama kesho, yani kuja kukulipa, lakini hapiti.
Ndio. Mtu kama huyo unamchukuliaje? Na tayari ushamtengenezea kiatu chake, umeshakimaliza, kipo kwenye ofisi yako takriban mwezi mzima ama wiki moja. Je, mtu kama huyo unakuwa unamchukuliaje? Na kuna baadhi ya nyakati mnakuwa mnaonana sasa.
Mtu kama huyo kwa kawaida yangu mie namdai kama mara tatu, zikipita mara tatu tena kama hajanilipa namwachilia.
Kazi zipo nyingi hapa ndani ya Zanzibar na watu wanazifanya. Kwa nini ukaamua kufanya kazi hii na ukaachana na kazi nyingine?
Niliamua kufanya kazi hii kwa sababu kazi hii haifanywi na watu wengi. Kama kutapita humo Nungwi moti humo washonaji viatu wengi wanatoka sehemu za bara. Nungwi naona kama niliye na kazi hii mmoja tu ndo mimi, Nungwi zima kwa wana wa Nungwi, lakini wamo wengine, lakini sio watu wa Nungwi, ni watu wa sehemu za bara.
Peke yako. Peke yako. Okay. Za bara. Kwa hiyo wewe ndio umeamua kujichanganya na watu wa bara ili kuhakikisha kwamba unaondosha aibu na kutengeneza maisha yako kupita ushonaji wa viatu takriban miaka 10 kwa sasa. Ni jambo kubwa sana kabisa, mtazamaji wa The Planet Media, sababu tunapata kulishuhudia hapa na jambo la kuweza kushangaza. Jamaa yangu bwana ana takriban miaka 10 toka aanze harakati.
Lakini anasema kwamba kuna faida zake, na faida maana yake kwamba ni kuwa famous katika mtaa, lakini pia ni kujijengea umaarufu baina ya mtu na mtu kutoka eneo sehemu nyingine na kuja katika hii eneo ambapo anafanyia kazi. Hivi hii ofisi yako ama tu umekuja tu maskani just kushirikiana na vijana? Kwa sababu hapa nimesikia kwamba kuna harakati za banda ili kama watu wanaangalia masuala ya kisoka hivi. Hii ndo ofisi ama ndo ni sehemu tu ya kuja kufanya kama raksha
Kiofisi hasa sija na ofisi maalum. Hii ni sehemu tu ambayo nakaa nafanya shughuli zangu, lakini baadaye nitatengeneza baadaye.
kwa baadaye huko? Okay. Tuko na ndugu yetu, lakini pia ana malengo ya kutengeza afisi yake, lakini pia kwa mfano ndugu yangu wewe niseme kwamba kwa sababu nimeamua kujitolea, pukushuku unakutana na Mheshimiwa Rais anakuambia kijana, unahitaji nini? Utaombaje?
Cha mwanzo nitamuomba yani anipe yani pesa za kupelekea huu mradi wangu kama pesa za mtaji.
Ndio. Unadhani kwa mfano umekutana naye sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Ali Hassan Mwinyi, na atakuuliza hivi, ili kipaji chako kiendelee, ni kiasi gani hasa utahitaji kutoka kwake? Kutokana na mtaji wako ambao unaofanya
Kiasi kutokana na mtaji wangu hata milioni 1 pia inanitosha.
inaweza ikakizi. Asante sana kwa kauli yako njema kabisa. Naamini kwamba inafuatiliwa na baadhi ya viongozi mbalimbali kupitia ngazi ya shina, lakini pia ngazi ya shehia, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya pia inahusika kwa huyu kijana ambaye ameamua kujitolea ili kusaidia serikali na kuondokana na kauli ya vijana kwamba wanasubiri kazi kutoka serikalini. Hawa ndio vijana ambao wameamua kujitoa wenyewe ili kuondokana na wale vijana wanaitwa kwamba vijana ombaomba mtaani. Kwa hiyo uko nami Mustafa Michael Abbas, lakini pia tupo maeneo ya Nungwi hapa, jumba la mawe. Kwa nini pakaitwa jumba la mawe? Maana inawezekana kwamba kuna historia kidogo hapa. Inanipa ukakasi ndugu yangu.
Paliitwa hapa Ngome Kongwe Jumba la Mawe kwa sababu hapa zamani hapa palikuwepo nyumba ilikuwa iko hapo hapo. Ilikuwa nyumba ya zamani. Sasa tulikuwa tunakaa vijana wengi, sasa hiyo ndio ikaitwa nini, Ngome Kongwe.
Ngome Kongwe.
Na tukatengeneza timu moja inaitwa Ngome Kongwe na tukapata makombe manne. Kama utatizama huko kiwambani huko pana ramani imechorwa ya kombe na nyota nne ndo tulizozipata.
Ndio. Pata nne. Okay, kwa hiyo na ndio maana ikapatikana kuitwa Ngome Kongwe kutokana na hilo jengo.
Ngome Kongwe.
Hilo jengo bado lipo.
Hilo jengo limebomolewa kwa sababu lilikuwa la zamani, sasa hivi imejengwa nyumba ya kisasa.
Kwa hiyo ilikuwa kama jengo la kihistoria hivi. Okay. Walikuwa kuna wageni ambao walikuwa kuja kutembelea na kuja kutalii, wakati huu bado lipo.
Mlikuwa hamna wageni kwa sababu ilikuwa nyumba ya kawaida.
Tulisema kwamba tunaongea na nani?
Haji Pandu Ali.
Niko na Haji Pandu Ali, lakini pia mimi naitwa Mustafa Michel Abbas. Unapata kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea mtazamaji, lakini pia nikwambia kwamba wewe ndio miongoni kati ya wale ambao unanifuatia kwa kina kabisa kupitia The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya michezo, lakini pia ama sayari ya burudani inakuwa inapendeza sana kabisa. Lakini tuseme kwamba haya yote huwa yanakujia kupitia kwenye harakati za kujenga uchumi pamoja na kuhakikisha kwamba sayari hizi za burudani pamoja na sayari ya habari inakuwa inakuletea mambo matamu sana kabisa, ili kuweza kujua yale ambayo yanajiri na hususan kwa wale ambao wamejificha, tunakwenda kuweza kuyatoboa ili upate kufahamu kile ambacho kitachukua nafasi kabisa ya pekee zaidi. Tunakwenda kumalizia na ndugu yetu ambaye tuko naye kwa siku ya leo. Wacha tukaanze kuweza kujua unawashauri nini sasa vijana wenzako na hususan kwa wale ambao hawataki kujishughulisha shughulisha sana. Upi ushauri wako?
Vijana ninawashauri wajifundishe kazi, alafu na zile kazi wanazojifundisha wazithamini, wasiziache.
Ndio. Okay.
Kwa sababu vijana wengi wakijifundisha kazi moja, yani haja itambua fresh, wanaenda kazi nyingine.
Okay.
Hicho ndio kinachotuangusha sana.
Na hawa ambao wanaitegemea serikali kwamba ipo siku watapata ajira serikalini, nao unawaambiaje?
Hawa naambia hivi, kama hawajapata ajira kwenye serikali, wanatakiwa wajishughulishe na hizi shughuli ndogo ndogo, ili ikitokea ajira ya serikali hilo ni jambo la kuongezea tu, lakini hasa asilimia kubwa kwanza tuanze na kazi hizi ndogo ndogo hizi.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Tupo na kijana wetu, lakini pia ewe mwanaserikali, nikimaanisha kwamba kuanzia ngazi ya sheha, lakini pia diwani, mbunge, mwakilishi, popote pale ulipo, huyu ndio kijana ambaye ameamua kujitoa na kuisaidia serikali na kuondokana na ile kauli ya kusema kwamba ipo siku nami nitaajiriwa. Ameamua kujiajiri mwenyewe katika masuala ya ushoni wa viatu, na kazi ndo kazi yake ambayo inampatia kipato cha kusukuma maisha yake. Takriban miaka 10 sasa yuko na kazi hizo na anazifanya, na anatarajia kwamba apate ofisi. Je, ataipataje ofisi? Basi wewe mwana serikali ama kiongozi yoyote, basi tumsaidie kijana ili aweze kukwamka na yale ambayo anayategemea katika maisha yake. Lakini chengine kikubwa kwamba niseme kwamba asante kwa kunifuatilia kwa kina, lakini pia uko na The Planet Media kila siku yako ambayo unaamka, so tunakuletea mambo mengi sana unapata kuyafahamu. Mimi naitwa Mustafa Michel Abbas, bakia nasi, lakini pia tukamalize na jamaa yetu ambaye atatuambia, je, kwa mfano serikali unaishauri nini katika harakati zako ambazo unazifanya? Karibu.
Serikali inavyoishauri kwenye harakati zangu ninazozifanya, yani watuwezeshe sisi vijana, wakituona tunafanya kazi hizi yani wasi kama wanadai kodi wasidai kodi nyingi.
Naam. Ndio. Ndio. Kwa hiyo hapo unalipia kodi?
Kwa sasa hivi silipi kodi, lakini baadaye nikitengeneza ofisi lazima nilipie kodi. Kwa sababu sasa hivi sina ofisi maalum.
Bwana, mimi nikushukuru sana kabisa.
Haji Pandu Ali.
Tulikuwa na Haji Pandu Ali, tuko Ngome Kongwe, lakini pia tumeweza kuzungumza machache sana kabisa na tumeweza kufahamu kila ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa siku ya leo tulivu kabisa ya tarehe takriban 25 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tumeweza kuweza kuyazungumza machache sana, lakini pia tuseme kwamba asante. Lakini pia kama wewe ni mwana ambaye unatufuatilia kwa kina zaidi, basi bakia na sisi kutoka kwenye Planet Media, mambo yanakuwa yanapendeza sana kabisa. Ulikuwa nami wako Mustafa Michel Abbas, uweza kufahamu kile ambacho kilichukua nafasi kwa sasa. Endelea tukubakia nasi hapo ulipo, mambo mengi yatafuata kutoka The Planet Media. Asante kwa kunitazama.